Na hizo pesa zimekuja kwa mafungu ya matumizi kama ifuatavyo. Amekuja elimu ya msingi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Daktari Samia ametuletea bilioni 2 na milioni 801 na senti 40 kwenye manispaa yetu. Elimu ya sekondari ameleta takribani bilioni 14 milioni 734 kwenye manispaa yetu. Daktari Samia ametuletea milioni 152 za mfuko wa jimbo. Daktari Samia kwenye afya ameleta bilioni 4 na milioni 315, na katika hizo takribani bilioni 2 na milioni 515 zimetumika kukamilisha majengo 10 ya hospitali yetu ya wilaya pale Nshambya, na wote tunatibiwa pale. Ni kweli au sio kweli? Kama sio kweli, ndugu yangu diwani wetu wa Nshambya simama aseme sio kweli. Daktari Samia kwenye TASAF ameleta bilioni 3 na milioni 683 kwenye manispaa yetu ya Bukoba. Daktari Samia kwenye barabara TARURA ameleta bilioni 8 na milioni 130 kwenye manispaa yetu ili barabara zetu zijengwe. Daktari Samia ameleta milioni 491 kwa ajili ya uwekaji wa taa za barabarani kwenye manispaa yetu, na mji wetu unawaka. Mpigieni makofi Daktari Samia. Huyo ndiye tunayepambana kumpigania. Daktari Samia kwenye mradi wa maji ameleta bilioni 3 milioni 354 ili mji wetu uwe na maji, na amejenga tenki kubwa kule Buhembe lenye uwezo wa kujaza lita 500,000 kwa ajili ya watu wa manispaa ya Bukoba. Daktari Samia kwenye mradi wa umeme ameleta bilioni 12 na milioni 739 kwenye manispaa yetu ya Bukoba. Kana vile haitoshi, kwenye mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye changamoto ya ulemavu ameleta bilioni 1 na milioni 534 kwenye manispaa yetu. Bandari yetu ameiboresha kutoka gati 3 mpaka gati 5. Ametutengenezea meli, ameweka parking kutoka car park ya magari 50 mpaka 130 kwa thamani ya bilioni 19 na milioni 544. Hizo pesa zimekuja kwenye kata zenu. Waheshimiwa madiwani wapo hapa. Kata ya Nyanga mnashindwaje kumchagua Daktari Samia? Amewaletea milioni 695 kwenye kata yenu. Kata ya Kibeta anakotoka Mheshimiwa Mtasingwa, Daktari Samia kaleta milioni 760. Buhembe Daktari Samia amewaletea milioni 951. Nshambya takribani bilioni 9 na milioni 739. Miembeni mletewa bilioni 1 na milioni 360, sambamba na Rwamishenye bilioni 1 na milioni 360. Kagondo mmeletewa bilioni 1 na milioni 590 kwa ajili ya maendeleo. Bakoba mmeletewa bilioni 1 na milioni 405 kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Ijuga Nyondo mmeletewa bilioni 1 na milioni 288 kwa ajili ya miradi ya maendeleo, na sekondari mpya ya Ijuga Nyondo imejengwa kule yenye thamani ya milioni 584. Mpigieni makofi Daktari Samia. Ni wapi kwingine sijataja mnataka kusikia? Bilele, diwani yuko hapo, bilioni 1 milioni 977 ziko kwenye kata yako. Wapi kwingine? Kashai ni bilioni 5 na milioni 17. Kitendagulo Kitendaguro kwa Mheshimiwa Eliud, mmepokea miradi yenye thamani ya bilioni 5 na milioni 517. Uongo ukweli? Kaololo, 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 mmepokea miradi yenye jumla ya shilingi bilioni 4 na milioni 21. Mwingine nani? Wapi? Shambia. Hamugembe. Hamugembe mmepokea hela nyingi sana. Mmepokea miradi yenye thamani ya bilioni 1 na milioni 98. Mheshimiwa yuko pale. Wapi kwingine? Bilele bilioni 1 na milioni 977. Hayo yote yanatengeneza kiasi cha bilioni 35 milioni 487 pamoja na laki 679 na senti 56 kwenye manispaa yetu. Nimesimama mbele yenu kuwaambia wanabukoba, miradi yote iliyotengenezwa, madarasa 154, matundu ya vyoo 139, maabara 11, mabweni 8, nyumba za watumishi 4, sekondari ya Samia Suluhu Hassan imejengwa, Chemigege sekondari imejengwa, Byabato Primary School imejengwa, shule shikizi 2 Kibeta B imejengwa. Tunataka nini wanabukoba? Barabara ya njia 4 yenye thamani ya bilioni 10.3 inajengwa. Abemula anafanya kazi pale, manispaa ina timu kavumbi. Stendi kuu imejengwa takribani milioni 790 imewekwa. Nyumba ya mkurugenzi milioni 240. Jengo la halmashauri milioni 700 zimewekwa. Huyo ni Daktari Samia kwenye manispaa yetu ya Bukoba. Nimesimama wana Bukoba kuambia yafuatayo: maendeleo sio ajizi. Kesho asubuhi mwamshe na mwenzako, mwenye mke mwamshe mme wake, na mwenye mme mwamshe mwenzake, mwenye mpenzi, mwenye mchepuko, mwenye mtoto, mwenye ndugu, wote tupige kura